Bwana sawa, tukazungumze kwa hivi sasa kwenye sajili ambazo zimekwisha kamilika, masajili ambazo huenda zimekwisha ama huenda zikafanyika, na tukaanze kwenye hili la ALLAN OKELLO kwa sababu wengi sana pia wameulizia ili kupata fursa ya kufahamu kwenye kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa.
Ndio.
Bwana, huyu ni mchezaji wa klabu ya Vipers ya Uganda pale, na mkataba wake ambao yuko nao ulikuwa unamalizika mwaka 2028. Ni mchezaji wa Vipers ya Uganda pale, bado ni mali ya Vipers ya Uganda, na taarifa ambazo nimezipata kuna moja kati ya waandishi wenzetu pale nchini Uganda nimezungumza naye, yamenipenyezea kwamba klabu ya Vipers ya Uganda wako tayari kufanya biashara ya ALLAN OKELLO.
Ndio.
Wanachokisubiri kwa hivi sasa ni ofa rasmi ya Simba Sports Club, maana wao wenyewe wanaona tu mitandaoni, wanasubiri ofa rasmi ya Simba Sports Club ifike mezani, waidadavue, waone pia wao wananufaika vipi, mchezaji ananufaika vipi.
Na
Nikamuuliza pia, kwa unavyotazama, labda thamani ya ALLAN OKELLO inaweza ikawa ni kiasi gani? Kwa upande wake yule mwandishi alinijibu, bwana, kwenye milioni 500 600 hivi.
ndio.
Nikasema sasa kwa Simba hii sina bana, mtu anatoa mfuko wa shati hapa, si ndio ndugu yangu? Milioni 600.
Yeah. Kwa namna ambavyo unajua ALLAN OKELLO ni potential ambayo
Yes, lakini kabla hujaongezea iko bwana Chimbindu, ni wajuze tu kwamba ALLAN OKELLO hajasajiliwa na klabu ya Simba. Tuendelee hapo.
yeah, ehe.
Si mali ya Simba.
Yani ni moja kati ya wachezaji ambao wenye wana potential kwa maana ya timu yoyote ambayo inahitaji kumtumia mchezaji kwa muda mrefu. ALLAN OKELLO ni moja kati ya wachezaji ambao wako hapo kwa sababu ni wonder kid, ni mchezaji ambaye ana umri mkubwa sana.
Ana umri wa miaka 21. Mdogo wangu kabisa huyu.
21 utaona sawa, miaka 21 maana yake huyu anafaa kwa matumizi miaka 7 mbele.
Mbele ndio.
Sawa, unaweza ukaupata ubora wake ule ule. Sawa. Kwa hiyo kuhitajika na klabu kubwa kama ya Simba sio vibaya, licha ya kuwa Simba wanakuwa na hiyo desturi ama wanakuwa na huo utaratibu wa kuchukua wachezaji wadogo, lakini kwenye namna ambayo huhitaji kuwatumia ama kuwapa ule muda.
Kuwatumia wanakosa. Peter Banda ndio, yes.
Utakumbuka hapa Peter Banda alisajiliwa miaka 5, lakini misimu miwili tu ilimtosha. Kwa hiyo je, wataweza kusubiria?
Ilimtosha leo kulingana na Angel pia.
Kwa sababu kwa kikosi ambacho wako nacho sasa hivi,
Ila ndugu yangu kwa Okello naona ameprove. Tumemwona Chani lakini tunaona juzi amefunga hapa na stand ujue kule.
ndio maana yani unajua kitu.
Bonge la bao mbali kabisa.